Nguu.
Jack, Jack, on the beat.
Hapo.
Shetani aniandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba, nikimwona nitasimama.
Dance Alafu alafu huko.
Shetani aniandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba, nikimwona nitasimama.
Nice. Hey. Alafu gwembe.
Pembeni.
Wanipa nguvu kama Samson na niko na wisdom ka Solomon, nina dance kama David na niko na imani ka Abraham.
Alafu chini tena. Hey.
Shetani amejaa mjuu, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu.
Hiyo si ya tombstone.
Shetani amejaa mimi, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe,
Hapa tuko ndani.
Hapo tu.
Enda tu mkono.
zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe,
Alafu kanyaga kichwa. Inua tu, inua tu. Ndio hiyo, umeipata.
Inua tu, inua tu.
zigwembe, niko na.
Hata unaweza fanya side moja, tufanye tu side moja.
Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida
Hey. Alafu two fingers hapo. Juu.
Hii side ingine.
mingi mingi, anataka nimkane Yesu wangu.
Juu, alafu chini. Alafu tembea mbele.
Oya, oya. Huyu adui ananifuata mimi kila mahali, ananijaza na mashida mingi mingi, anataka nimkane Yesu wangu.
Alafu nyuma. Tena. Hey. Alafu tembea.
Oya, oya. Wanipa nguvu kama Samson na niko na uwezo ka Solomon, nina dance kama David na niko na imani ka Abraham.
Tutembee tukienda side. Hiyo side. Nyuma.
Shetani amejaa mjuu, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na nguvu.
Sasa jibambe tu.
Shetani amejaa mimi, niko na Yesu, hawezi nitisha mimi, niko na
Hey.
Tupe style.
nguvu, niko na zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe ya Yesu, zigwembe, zigwembe, niko na zigwembe, zigwembe
Tupe nguvu, tupe nguvu. Hapo tu. Hey.
Asante sana mpenzi mtazamaji.
ya Yesu.
Leo hii tumeanza kipindi cha Dau la Elimu kwa muondoko fulani, ambapo hii leo basi niko na vijana barubaru. Mada ya leo, maudhui ya leo ni kuhusu vijana, mambo ambayo wanaweza wakayafanya baada ya kukamilisha masomo yao. Ndiposa basi hii leo Dau la Elimu linazungumza na wavulana na wasichana ambao wamekamilisha mtihani wa kidato cha 4 KCSE. Hujambo na karibu. Jina langu ni Franco Tieno. Kipindi hewani Dau la Elimu.
Jack, Jack, on the beat.
Shetani aniandama, ndo maana nilikimbia katika injili ya Baba.
Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, nimechangamka, nimefurahi manake leo hii nina vijana barubaru. Unajua vijana wanapokuwa mahali basi wazee lazima mchangamke. Ndiposa basi nimehema kweli baada ya kufanyishwa kazi ya kuchezesha miguu na viungo vya mwili wangu, basi nimefurahi kweli manake hao vijana wako hapa kwa ujumbe mmoja. Manake vijana wa siku hizi bwana wanazembea kwamba hawajui kwamba wana kipawa ambacho wanaweza wakakitumia ili wajipatie riziki. Ndiposa hii leo katika Dau la Elimu nina vijana ambao ningependa niwajitambulishe rasmi. Wana talanta mbalimbali na wana vipawa ambavyo wanasema kwamba wanavitumia ili kuwahamasisha wenzao kule nje kwamba kile ambacho uko nacho mwilini mwako basi hujui kwamba ni mali ambayo unayo. Hapa ninao watu ambao wana vipawa mbalimbali. Ninao watu wa kusakata viuno, wanengwaji, na vile vile tunaye bwana mmoja ambaye tulipoanza kipindi pale alikuwa anapiga picha hapa na pale, anafotoa picha. Yeye ni mpiga picha maarufu sana. Ndiposa basi katika kipindi cha leo hawa tutawatumia kama mfano ili tuwahamasishe wale vijana wengine pale nje katika eneo zima la maziwa makuu nchini Tanzania, Uganda na kadhalika, kwamba wewe kijana una kipaji ambacho bado hujui kwamba unakikalia. Ningependa kukupa fursa ndugu yangu ujitambulishe, jina lako nani?
Kwa majina anaitwa Mike Mulure. Mimi ndio mwanzishi wa kampuni inaitwa Black Boy Entertainment. Black Boy Entertainment ni ya media production company ambayo zaidi ya hayo tunalenga pia sanaa na kukuza talanta za vijana pale mtaani.
Aha. Haya, huyo anaitwa Mulure. Mulure ama Mrule?
Mulure.
Mulure.
Yeah.
Kando yake ni mtu ambaye ukimwangalia utadhani kwamba ni kijana mwenye umri wa miaka 19, lakini utakuwa umejidanganya kweli. Manake huyu bwana amemudu kuwa na umri mdogo kiasi hicho kwa sababu gani? Kwa sababu anafanya mazoezi kwa kupitia densi. Manake alipokuwa ananifanyisha ile kazi nikajihisi kwamba kweli huyu bwana ningelikuwa yeye basi ningelikuwa mchanga zaidi kuliko yeye. Jina lako nani ndugu yangu?
Kwa majina naitwa Samuel Murega, lakini jina la usanii ni Samurex.
Morega.
Ndio.
Nikikuangalia unakaa kijana mwenye umri wa miaka 20.
Hapana, sina, mimi ni mzee kuliko hiyo. Nimehitimu miaka kiasi kuliko yeye.
Manake wewe bwana, wewe Sam ushakamilisha hata masomo ya chuo kikuu, wewe ulifanya bachelor whatever finance, Bachelor of Commerce Finance option.
Nafikiri finance. Ndio. Yes, BCom Finance.
Ndio.
Yes.
Miaka mingapi iliyopita?
Miaka 5 iliyopita.
Miaka iliyopita. Kwa hivyo kumbe wewe ni kamzee.
Tumeficha miaka kwenye socks huko.
Kwa hiyo siri yako nini? Maanake unapo dance dance ndio bana sasa mwili wako unakuwa na
Nafikiria kwamba densi ni mojawapo ya reasons why niko na mwili mdogo hivi. Pia nafikiri kucheka na kuishi na kuishi.
Kucheka. Wacha tucheke kidogo.
Labda ushapunguza miaka kadhaa.
Tayari ndio.
Ndio. Pia just kukuwa mwenye happiness inaitwaje kwa Kiswahili?
Uchangamfu.
Bas, uchangamfu.
Kuchangamka tu na kufurahia. Ndio.
Na reason ya tatu pia nafikiri ni Mungu tu ameniweka hivi ndio iniwezeshe kufika mahali ambapo angetaka niende.
Ndio.
Sababu ukiangalia kitu kama densi na vile nilivyo ni rahisi sana kufikia vijana na pia ina challenge wazee. Sababu mtu ananiangalia anashangaa, kama umeweza kujimaintain hivyo, hata mimi nataka kujaribu. Ndio.
Mtazamaji, kipindi cha leo ni special dedication kwa wanafunzi watahiniwa waliokamilisha mtihani wa kidato cha 4 KCSE katika Jamhuri ya Kenya mwaka 2017. Ndiposa kushoto mwangu niko naye dada anaitwa Sharon Vuyanzi. Vuyanzi ni mwanafunzi ambaye alikamilisha mtihani wake juzi tu hapa hivi, ndio wale ambao wanasubiri sasa matokeo yao, na vile vile amejikita sana katika masuala ya kudance, ya dance yani, ya kunengua. Kwa hivyo karibu sana Sharon.
Asante.
Ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma shule inaitwa Hope Christian High School.
Ndio.
Iko maeneo ya Donholm, Tena Estate.
Ndio.
Yeah.
Na nimeona ukinengua kweli.
Part.
Ulianza kunengua lini wewe?
Nilianza kunengua, nilianza kudance nikiwa mtoto mdogo, nikiwa darasa la 6. Yeah.
Basi huyu Sharon yuko hapa kwa ajili ya kuwafahamisha wengine kule nje kwamba baada ya kukamilisha mtihani wako wa kidato cha 4 unayo fursa nzuri tu ya kutambua kile ambacho mwili wako unaweza ukafanya kwa manufaa yako na kwa manufaa ya maisha ya mbeleni, ili ujipatie kipato chako na vile vile upate riziki. Katika studio vile vile ninao wanafunzi barubaru wale ambao wametembea naye Sharon. Hawa ni wanafunzi ambao walikamilisha vile vile kidato cha 4 na wako hapa, na vile vile ningependa sasa watupungie mikono. Hebu tupungieni mikono jamani. Habari zenu? Vijana hoye. Vijana hoye. KCSE ilikuwa namna gani?
Niko shule ya maeneo ya Tasia, inaitwa Tasia Hill Academy. Yeah, na chenye naweza sema about mtihani ilikuwa challenge kiasi. Unakuta kuna yani masomo mengine yani magumu kulingana vile yameletwa. Ushaona? Sasa sema ilikuwa rahisi, kwingine pia ilikuwa ngumu kiasi. Yeah.
Asante. Kuhusu mtihani tuliufanya ulikuwa na challenges.
Ndio. Nora, naomba ukizungumza usiguse chini ya microphone. Endelea sasa.
Pole. Mitihani mingine ilikuwa rahisi, mingine ilikuwa ngumu.
Ndio.
But tulijaribu tukamaliza.
Matumaini hapo, si ndio?
Naam.
Nani mwingine basi ja? Huyo dada hapo. Huyo dada anawakilisha kikosi ambacho kinashughulikia wale ambao wamebobea katika masuala ya kutumia kamera. Dada, tuambie jina lako nani?
Kwa majina naitwa Janet Namalwa.
Ndio.
Mi mwanafunzi kutoka chuo kikuu cha Kenyatta University.
Ndio.
Nafanya mziki, lakini sasa vile walimu wameenda strike, wamegoma, sasa inabidi nimejipatia kazi ya kufanya leo.
Kazi gani hiyo?
Nimejiunga na hiki kikundi chetu cha Black Boy Entertainment.
Ehe.
Tunafanya, mi najaribu kusoma kuhusu camera photography.
Ehe.
Yes.
Na huyu bwana hapa mbele naomba ape microphone pia. Chukua. Jina lako nani bwana mdogo?
Temesi Mark.
Temesi, wewe unakaa ni kama hata hujakamilisha elimu ya sekondari bwana.
Ndio, ni ukweli.
Ehe. Ah, unasoma shule gani?
Chavakali.
Chavakali kule magharibi ya Kenya, kaunti ya Vihiga.
Ya. Ya.
Unaenda kidato cha ngapi?
Cha nne.
Cha nne.
Naam.
Ah, hongera sana. Kwa hivyo umejumuika na wenzako ili angalau upate mawili matatu katika dau la elimu.
Ingawa amenitishia mtihani ni ngumu.
Wamekutishia? Usijali. Asante sana mtazamaji. Basi hao ni wanafunzi ambao tutakuwa tunazungumza nao hapa katika jopo hili. Vile vile tunazungumza mambo mengi tu kuhusiana na wewe mwanafunzi, una yapi ambayo unapaswa kujua kwamba wewe una uwezo wa kutambua talanta yako. Basi unapokuwa uko pale nyumbani, usiwe mtu ambaye unazembea na kuanza kutembea tembea na kujiingiza katika masuala ya mihadarati na kadhalika. Ndiposa basi kikundi hiki kiko hapa kukuhamasisha wewe. Basi tufungulie ukurasa bwana. Wewe nakuona bwana umebobea sana katika densi bwana. Ulianza vipi?
Nilianza densi miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita.
Miaka 10 iliyopita.
We.
Before that nikiwa high school sikuwa najua naweza sakata rumba.
Ndio.
Nilikuwanga ule mtu time ya CU ama my events shule. Unaangalia watu wakidensi uko unajiuliza, naweza kufanya hii kweli? Alafu around after nimalize shule nikajiunga na kikosi fulani iko Nakuru.
Ndio.
At that point tulikuwa tunajiita Youth for Christ.
Yes.
So mwaka moja mzima nilikuwa tu naenda densi sababu sikuwa na kitu ingine ya kufanya. Hapo nikaunda marafiki, alafu nilipokuja Nairobi kufanya masomo yangu sasa ya university, nikajiunga na kikundi ambacho kiko Mamlaka University, inajiita Undignified Dance Crew. Undignified ni kutoka 2 Samuel 6:22.
Andika.
Mupenda ku clarify kwanza kabla niulizwe undignified tena na mko kanisa.
Ndio nashindwa sasa. Ah, ndio.
Yeah, so ni vile tu Daudi alikuwa akidensi alafu akaulizwa, mbona unajiaibisha? Akasema, mimi naweza jiaibisha kama itamsifu Mola. Sasa hapo ndo nikajifunza aina nyingi sana ya densi kutoka hip hop, African hadi salsa na ballroom kidogo hii ya couple dancing. So baada ya hiyo sasa ndio nilipomaliza shule 2011 nikasema wacha nijaribu nione, sababu nilikuwa bado mdogo.
Ndio.
At that point nilikuwa jua ikikataa kuendelea naweza rudi shule na niendelee bila kuwa na regret yoyote.
Aha.
Lakini nilijua nisipoendelea ningejiuliza maswali mingi sana in future.
Alafu kando yako hapo kuna bwana mmoja nimeona hapo amebeba kamera. Ndugu, tuambie kwamba wewe, manake vijana wanakuona pale nje watajua kwamba kumbe hakuna haja ya kujihusisha na mambo mengine ambayo hayana maana, kumbe kamera pia inaweza ikakupatia kipato.
Kweli,
Ndio.
mimi naweza sema pia nilianza karibu miaka 10 zilizopita na sikuweza kukamilisha masomo yangu ya college kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Ndio. Ndio. Aha.
So baada ya kukaa mtaani kujaribu kujihusisha na mambo hapa na pale, niliona rafiki zangu wakifa, wakiuliwa na polisi kwa mambo ya crime.
Uhalifu ndio.
Yeah. So nilipata jamaa kule Kibera ambaye alikuwa na mashine hizi za kamera na alikubali kunifunza.
Ndio.
So nilianza polepole nikiwa na yeye, nikifanya kazi na yeye hadi pale ambapo niliweza kujua jinsi ya kufanya kazi ya production.
Aha. Ndio.
So kazi ya hapa na pale, ile uonyeshaji ulikuwa ukionyesha watu yale vitu ambavyo umekuwa ukifanya, nilifanya nikapata chance ya kutrain sasa professionally.
Ah, sasa ukawa na ule mshawasha sasa ukaenda ukajifunza sasa hiyo kazi ya kamera.
Nikajifunza sasa ile kazi.
Ndio bwana.
Sasa nimekuwa nikifanya hii kazi kutoka mwaka wa 2009 na kufikia sasa mimi mwenyewe nina kampuni yangu.
Ndio. Una kampuni yako?
Ni kweli, ambao tunafanya media na production. Na mimi pia kwa sababu mimi mtu alinishika mkono, na mimi pia nikasema nikiwa na huu uwezo, kazi yangu kuu ni kuhamasisha vijana na watumie talanta zao, na pia kuangalia ile demand ya content ambayo sasa hii iko.
Ndio. Ndio.
Ni vizuri tukiweza kusaidia ndugu zetu wajifunze kutumia kamera na kujua jinsi ambao wanaweza tengeneza pesa kupitia hii.
Sasa tuje kwa binti yangu hapa Sharon. Sharon, nimeona kwamba una talanta ya kudance, ya kusakata rumba na kunengua viuno, kiuno na mwili wako kwa ujumla.
Unautumia vizuri, sio vibaya wanavyotumia wasichana wenzako pale nje kwamba wanatumia mwili wao vibaya.
Kabisa.
Hebu tuambie kwamba densi ulianza vipi na wazazi wako walipokea vipi hiyo talanta yako?
Asante, asante kwa swali. Naweza taka kuambia waraia wenzangu hivi. Okay, I'm so happy. Nimefurahi sana kwanza kukuwa hapa. Mimi nilianza
Kwanza KCSE ilikuwa namna gani?
Hey, nakwambia mimi ndo natoa marking scheme. Ilikuwa poa, ilikuwa poa sana.
Ehe. Mlimaliza na karatasi gani?
Physics.
Physics.
Yeah.
Vile wewe nakuona unaogopa physics wewe.
Mimi ni engineer.
Ah! Engineer wa kudensi kupitia physics.
Zote.
Sawa basi tuambie kuhusu densi sasa.
Nilianza kudance class 6.
Class 6.
Yeah, class 6.
Ndio. Endelea.
Yeah, class 6. Nikiwa class 6 nilikuwa shule. So shule yetu tulikuwa na huyu mwalimu alikuwa anapenda sana kusupport talents. Then kulikuwa na sasa mi na kuna vijana wengine wawili tukaanza kudance. Since hiyo ndo kitu kwanza most of the people walikuwa wanafanya saa hiyo, ndo kulikuwa na I bet sakata and everything. Tukaanza kudance. So like tulikuwa tunafunzwa, tulikuwa tunafanya shule wakati kuna maybe parents meeting, kuna closing day, kuna graduation ceremony ka hizo tulikuwa na dance shule. My parents walikuwa very supportive. My mom alikuwa ananisupport sana. Kuna time ilifika dad akakataa, but with the time pia alikuja kunisupport. So after that, after primary nilienda nikajoin team ilikuwa inaitwa Victorious Dancers. Nilikuwa nimetoka, so nikachukuliwa nianze kutrain watoto. Ilikuwa nini ya church, ilikuwa kikundi ya church, ilikuwa inaitwa Victorious Dance Crew. Since nilikuwa nimelelewa na ile background ya church.
Okay.
So nilikuwa napenda kwa very involved na hizi vikundi. Ukinipata singing nitaimba, ukinipata dance nita dance, ukinipata acting nita act. So sahi nafanya talents ka zote.
Aha.
Yeah. So until sahi nikiwa 4 years back nikajoin team inaitwa Thunder Squad.
Ndio.
Ndio kwetu ndio wale wasee.
Aha, wale wasiwa.
Yeah, ni wale wasee.
Wale wasi ndio nini sasa?
Wale wasee, yani sisi ndio mababa zao.
Oh, mababa zao.
Yeah.
Okay.
Ndio nikajoin Thunder Squad. So hadi sahi.
Sasa Sharon, wewe wenyewe ukiangalia maisha ya mbeleni hapo, vijana wengi hawana ajira na Wakenya wanasema kwamba nafasi za ajira ni finyu sana.
Yeah.
Kwa hivyo ukijiangalia wewe mwenyewe na hiyo talanta yako ya kunengua, unahisi kwamba unaweza ukajipatia mkate wako maisha baadaye kutumia talanta hiyo?
Ndio. Na najua everything, kila kitu inalipa. As long as unajua kuitumia, as long as unajua how to get it. Napenda unajua nilikuwa naambiwanga you only use what you have to get what you want. So kama nataka kukua na maisha mzuri mbeleni, natumia chenye niko nayo sahii. So kama niko na dance, niko na talanta ya kudance, ndaitumia sahii iniwezeshe kupata maisha mema mbeleni. Ndio.
Naona hapo hapo your mentor, the dancer, anakusikiza kwa makini sana, manake ameona kwamba hapa kuna talanta ambayo angependa aiendeleze vizuri. Unapomtazama, ukimsikiliza kwa makini, does she have a future in dancing?
Yes, she has.
Ehe.
Napenda sana attitude yake.
Yes.
Kwa sababu in everything in life, kwa kila kitu ambacho tunafanya, one of the most important things nimepata ni hiyo attitude ya kutaka kulearn na kutaka kujiendeleza.
Ndio. Ndio. Manake mimi nimeshangaa kama mmekutana hapa katika studio leo hata mjawahi kukutana nyinyi, si ndio? Alafu sasa mlikuwa mnanifanyisha kazi hapa ni kama nyinyi wenyewe mnajua hii ama mlikuwa mshajuana kitambo?
Hatujai kutana. Hapana. Actually, kabla tuanze show, tuliambiwa mtafanya kitu pamoja.
Ehe.
Juaneni. Hapo ndio
Mkanini tu kidogo tu.
Kidogo tu.
tukajuana kidogo, alafu pia kwa kumsikia nikaona huyu ni mtu anaweza enda mbali, sababu ako na hiyo moyo wa kutaka kujua.
Ndio.
And that is really important sababu na pia ako na hiyo determination, sababu hata ukiangalia in anything in life kuna watu wengi sana walimaliza shule either na first class ama Ulikuwa more talented than watu wengine, but because haukuwa unataka kufunzwa ama haukuwa na hiyo determination na perseverance, vitu zikiwa nzito, uka give up, watu wakakupita tu, unajua.
Ndio. Ndio.
So
Sasa densi inamsaidia vipi mtu ili apate kipato chake? Utakuwa unachezea kina nani labda katika ukumbi wa aina gani? Labda utupatie tu ili wale wa Kenya pale nje wajue, wapate mwanga vizuri.
Hapa nitaingiza masomo kidogo ile nilisoma shule.
Ndio. Yes.
Dance ni kama biashara yoyote.
Aha.
Unajua, time unaichukua kama business as opposed to time unaifanya as a hobby ama ministry. So ukifanya kama business, the first thing you need to know ni uko poa katika which kind of dance. Unajua, uko poa dancehall, uko poa ballroom, uko poa hip hop, uko poa afrobeat, hizi vitu zote.
Sasa hizo mimi sijui kabisa. Hizo ni Greek bana.
Yeah, yes, exactly.
Ndio.
Ukishajua ni nini uko poa nayo, the second thing pia ni kujiuliza who is your client. Unajua, because tuseme for example nataka kwenda kufunza mzazi densi, siwezi enda kumfunza vitu tunafanya kama vijana, siwezi enda hapo hivyo tuko tu hapa hivi.
Aha. Ndio. Vile mlikuwa mnanifanyia hapa sasa.
Hiyo ni kidogo, hujaona watu
Hii mlinifanyia kazi hii.
hiyo sasa hiyo ni baby steps.
Hiyo si dance.
Sasa unajua at that point siwezi mwambia sijui afanye locking na popping sababu haitamsaidia kimaisha.
Aha.
Huyo labda anataka ku keep fit ama labda angependa ku spend time na bibi yake ama bwanake.
Ndio.
And so at that point una tailor make dance ambacho ita meet that need.
Hebu ngoja kidogo. Umetaja kwamba una uwezo wa kuwafundisha wale walioana, kwa mfano mimi na mke wangu Lilian, kwamba unamfundisha namna ya kunifurahisha tu mimi ili katika uzee niwe na raha zangu tu.
Yes. Yes.
Eh?
By the way, niko na client ambao wako walikuja tu wakaniambia, ningependa ku spend time na bibi yangu but sina ideas mingi.
Ndio.
Wako na watoto nyumbani, which means hawezi enda nje. And so in just 1 hour nakuja nafunza densi. Huyo mwanaume siku hizi ameanza anaenjoy siku hizi hata kudance. Siku ya kwanza alikuwa very skeptical. The lady, yes.
Kupitia mikononi mwako umemfanya sasa siku hizi maisha yake ya ndoa na mke wake yamekuwa nywele.
Bas. The lady anakaa pia anajienjoy. Na si mmoja pekee, kuna kadha wa kadha. So at that point una realize ya kwamba sijaenda hapo kuwafunza densi.
Ndio.
Densi ni kama jembe ama ni kama tractor.
Aha.
The aim of that dance at that point ni kuwafanya wa spend time together.
Ndio.
And so at that point sitaki tu kuwafanya ati wakuwe mashupavu wa densi.
Ndio.
Hawataienda stage.
Hawaja.
Labda hata nje nyumba hawataienda mahali.
Bora tu kuna ile nini yao pale tu.
Bas. So at least for anajua 1 hour a week niko na bibi yangu.
Baada ya kustaafu.
Hiyo ni kama vile tukiwa katika huu umri nafurahi sana kwenda madates nini nini, the same thing. Au sasa wana look forward to that one day because hakuna kazi, hakuna stress.
And you have such clients, they pay you.
Yes. Yes.
Ndio.
Nikiongeza.
Ndio.
Okay, dance ni job. Venye msee anaamka 6, venye mtu anaweza amka 6 ama 5, aende kazi na arudi 6 in the evening. Ni kama tu dance. As long as ukitaka ikulipe ka dance, you have to do it kama job. Ukitaka ikulipe ka kazi, utaifanya ka job. In Kenya sahi tuko na dancers wengi sana. But why, mbona ukienda uangalie, let me take this, niachane na hii. It's because of chenye hao wanafanya. So kama unataka ikulipe ka job, lazima uifanye kama job. It will pay you such.
Thank you very much. Ningependa nikizungumza na wewe ndugu mpiga picha bana.
Kweli.
Umesikia walivyosimulia na namna ambavyo wana washawishi wa Kenya wenzetu kwamba kuna uwezo wa kupata mkate hapa.
Kweli.
Kuna mkate katika hiyo kamera?
Sasa hapa sasa ndio kuna mkate mkubwa zaidi.
Ndio. Ndio. Buffalo.
Kwa sababu ukiangalia production moja itapatia kazi watu kama 10.
Yes. Umeajiri watu.
Unaona?
Ndio.
So kwangu, sababu kuu ya kutaka kufunza na kupatia wengine mentorship kwa mambo ya camera work ni kwa sababu ya ule chance, the opportunity that is there.
And ukiangalia pia serikali ilipitisha sheria ya kuwa stesheni zetu zinafaa kuweka hewani 60% ya vipindi kufikia mwisho wa mwaka ujao.
Ndio.
Kina nani wanatengeneza hizi vipindi?
Kina nani? Ni nyinyi tu, production firms.
Kweli. Na hii ndio njia mojawapo ya kukata kwa ukubwa ule ukosaji wa ajira wa vijana huku nchini, kwa sababu watakuwa wanafanya kile kitu ambacho wanapenda, na pia itakuwa production inafanya kazi na convenience. Unajua? Kwa sababu mko na timeline ya kutengeneza vipindi. Kuna wale ambao wanataka kupiga tu picha peke yake.
Ndio.
Kuna wale ambao wanalipwa tu karibu 100,000 kupiga picha kwa maharusi peke yake.
Ndio.
Na huu ni sanaa. Mimi nauangalia zaidi kama sanaa kuliko profession. Like people think about it as a profession. It's an art. Na ukiangalia hata mtoto mdogo kwa yale training na mentorship ambayo tuko nao, kuna yale ambayo tuna target watoto wenye umri mdogo wa kutoka miaka 6 hadi 12, ambapo ule upiga picha unawapatia self confidence, kwa kuwa ukitaka kupigwa picha kila mara lazima ujiangalie, ujue ninakaa vizuri, ninakaa salama.
Ndio. Naka.
Na ule uzoefu wa mtoto kusimama mbele ya kamera inampatia ule confidence.
Ehe. Ndio. Yes.
Na pia yule ambaye anampiga picha akianza katika ule umri wa miaka 6 7, atapokuwa akimaliza masomo ya high school akiwa na miaka 18 atakuwa amejua hii kamera kupita mimi mwenye nimekuwa nikiifanya kwa miaka 10 sasa hivi.
Ah.
Sasa kuna opportunity kubwa kwa wale watoto kuanza kujua jinsi ambao wanaweza kuza talanta yao, na wakiweza kujua pale mitaani kuna watu wengi, kuna vijana wengi ambao hawana kazi, na kuna opportunity ya TV stations inatafuta content.
Ndio. Ndio.
Wakiwa tunapeleka hii masomo pale mitaani, vijana wakuwa wanaweza kujitengenezea vipindi vyao pale, tutakuwa tunakata ule insecurity ambayo yuko mtaani, kwa sababu vijana sasa wako active, wanaweza fanya drama, wanaweza act.
Ndio. Yes.
Saizi pia kuna mtandao pia umefunguka, umetupatia opportunity.
Yes.
Watu hawapeleki vitu zao. Kuna wengine ambao hawataki hata kuzipeleka vipindi vyao kwenye televisheni, wanaziweka kwenye internet. So kitu cha maana ni kusaidia watu kujua hivi ndio ambao tunafanya na ni sawa tukifanya hivi, so that they do it professionally. Yes.
Haya, ningependa basi sasa nizungumze na vijana ambao wako mbele yangu hapa. Vijana ambao pia wamekuwa wakisikiliza kwa makini, wanafuatilia. Vijana, ningependa mfungue roho, mzungumze baada ya kuwasikiliza hawa, mmesikia nini ambacho mmejifunza?
Jina langu ni Polycarp.
Polycarp.
Yeah.
Polycarp, wewe ni mwenyeji wapi hapa Nairobi, unatoka wapi? Na hebu tuambie ulikujaje hapa katika Dau la Elimu leo?
Naishi Kibra na rafiki yangu hapa aliniambia ameitwa na akatuambia tukuje na yeye.
Ehe.
Yeah.
Sasa aliitwaje? Hebu uliitwa kufanya nini hapa? Kutuambia kuhusu mambo fulani, si ndio? Hebu tuambie sasa baba.
Tuliambiwa kwamba kuna vile tutapata kujifunza mambo mapya na pia tutatangamana na wengine.
Ndio. Manake pale Kibra, jina lako kwanza, jina lako nani?
Michael.
Michael. Michael, pale Kibra, wewe mwenyewe huwa unaona kwamba kuna vijana labda ambao hawajihusishi na chochote pale, kuanzia asubuhi hadi jioni hakuna kitu ambacho anakifanya, na kumbe ana mwili wake tu mzuri tu labda wa kudance.
Kunao hata kuna wenye wana talanta lakini wamekosa mahali pa kuonyesha talanta zao.
Aha. Kwa mfano wewe una talanta gani baba?
Mi hucheza mpira.
Oh, wewe ni mwanasoka. Ah, unapenda Chelsea ama Arsenal ama Man City?
Manchester United.
Oh, Man U.
Ulisahau aje timu?
Manchester Man U. Mbona mmecheka watu walipotaja Man U bana?
Timu kubwa.
Masuala ya Kanada mimi sipendi kuyazungumza. Maana sasa. Kwa hivyo ukiwasikiliza kwa makini hawa ndugu zetu hapa katika jukwaa, ni nini ambacho kimekugusa na ukajifunza?
Kitu ambacho kimeniguza sana ni pale ambapo dada yetu pale amesema you use what you have to get what you want, na imeniguza sana.
Yes. Ndio. So you want to use what you have to get what you want.
Na naam,
What is it that you have?
nina talanta ya mpira na pia naweza itumia kupata chochote ambacho nataka.
Yes. Aha. Very nice. Makofi kwake.
Asante sana. Kwa hivyo tukiwasikiliza wale vijana inaonekana kwamba kumbe wanajifunza mambo mengi tu. Kwa hivyo nirudi kwako. Tueleze tu kwa haraka haraka kwamba wazazi wako unapowaeleza kwamba wewe masuala ya kunaungua unayapenda, huwa wanakupatia labda challenge kidogo kama hawataki?
Hapana. Sahii, okay, nilisema nikianza, nilianza dance class 6.
Ndio.
Wakati nilikuwa form 4, nini babangu alisuggest ni break kwanza, as in niachane.
Ulikuwa form 4 hata jana tu ulikuwa form 4 hapa.
Mimi ni raia.
Wewe ni raia sahi?
Respect that. Oh yeah, wakati nilikuwa nafanya mtihani, akaniomba niachane kwanza na mambo ya na mziki, ni concentrate kwanza nimalize nini mtihani, alafu naweza rudi.
Ndio raia. Aha.
Nilitii, but apart from kwa hii mtihani nilikuwa na balance zote.
Aha.
So the fact that alikuwa anaogopa ni fail mtihani na dance.
Aha.
So the fact that mi balance, I'm both good, nini niko poa kwa zote, hana shida na hiyo.
Aha. Kwa hivyo by the way hata umenikumbusha kwamba matokeo yako yamekuwa vipi labda katika mitihani ya mle ndani? Kwa mfano ni somo lipi ambalo huwa unalipenda sana wewe?
Mimi yenye napenda sana, napenda Kiingereza kwa sababu ya chenye nataka kufanya.
Ndio. Ndio.
Napenda sana, sipendi chemistry.
Oh. Yeah, hutaki hii maneno ya analysis ya nini kule katika maabara kwamba
Mwalimu wa chemistry anakuona.
Akisi chuki, lakini nilikuwa napenda sana hesabu.
Oh, tunaita hisabati, sio hesabu.
Hisabati.
Hisabati.
Asante, asante, hisabati.
Ndio.
Nilikuwa naipenda sana kwa sababu although sasa inaweza kaa ni ngumu, but ni only tu attitude. So nikaeka attitude yangu sana kwa hisabati kwa sababu vitu mingi yenye tunafanya, achana na vitabu, lazima tu tupende kuhesabu, lazima uhesabu hii na hii ukienda.
Ah, that's a very good attitude by the way. Manake sasa unapozungumza hivyo nafikiri unawapa moyo wale wasichana pale ambao huwa wanaogopa hisabati, wanasema kwamba ni somo ambalo ni gumu. Manake kwa hivyo wewe una akili ya you want to go for the tough things so that you become that tough lady, si ndio?
Exactly.
Ah. Haya basi, mtazamaji, hawa ni wageni wangu ambao wananichangamshia kipindi cha Dau la Elimu hii leo tunapokaribia kukamilisha mwaka wa 2017. Shamra shamra za Krismasi ziko hapa na pale, tunakaribisha mwaka mpya. Kwa hivyo nina imani kwamba wazazi na walezi na wanafunzi wote waliokamilisha mtihani huo wanajifunza mengi sana kutokana na yale ambayo yanazungumzwa katika kipindi hiki. Tunapumzika kidogo, tukirudi basi tutaenda katika awamu ambapo sasa tutajionea yale ambayo wanasema hapa kwamba yanakuwa vipi sasa practically. Usiende mbali. Jina langu ni Frank Otieno.